Lakini tuna mifugo vamizi. Mheshimiwa Waziri, kwenye hii halmashauri una mawaziri wenzako watano wana mifugo hapa na hawataki kuja kuitoa. Izifu kama Morogoro vijijini sisi ni rafiki wa mifugo. Hapa Lundi hakuna hata eneo kijiji kimoja kilichotengwa kwa ajili ya mifugo. Sasa leo unakuja kuwaletea mifugo hapa, haingii akilini. Unakwenda kulalamika kwa DC, mheshimiwa atakuwa shahidi hapa. Unakwenda kulalamika, anasema sasa wale ni Watanzania waende wapi? Kwa nini waende wapi? Walikotoka wapi? Huko walikotoka mtu anaweza kazaa watoto nje hata uwezo wa kuwalisha? Haiwezekani. Warudi walikotoka. Mifugo tulionayo Morogoro vijijini inatutosha. CCM oye! Hao akina Lemomo wana mifugo yao ng'ombe 100, 200 inawatosha. Ukiwaletea na mingine tena inakuwa ni shida. Leo ikikupendeza Mheshimiwa Waziri, utoke na yale majina matano ya mawaziri ambao wana ng'ombe Morogoro vijijini, upewe ukampelekee Mama Samia. Ng'ombe hayo, majina hayo atakupatia Mheshimiwa DC. Kwenye kikao changu cha kamati ya siasa amekiri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri nafikiri utakuwa shahidi, si ndio? Amekiri kwamba kuna mawaziri watano wana mifugo Morogoro vijijini ndio wanaomtia yeye changamoto. Anashindwa kufanya kazi yake vizuri kwa sababu ya ng'ombe ya mawaziri.
Sasa hili Mheshimiwa Aweso, mimi nataka niende kwa mama. Niende kwa mama, kwa bi mkubwa, kwa dada Mama Samia Suluhu Hassan. Hakuna kitu kama hicho. Nasema tusikubali. Habari ya ng'ombe tusikubali, sio ushawishi. Ng'ombe waondoke, kama wenyewe kukaa wanataka kukaa wakae, lakini ng'ombe zao wakatafuta pa kufugia huko. Waombe ardhi, walime, wenye viti, matendaji wapeni ardhi kwa utaratibu wa kupewa ardhi mtu alime. Lakini mifugo hapana. Mifugo inaleta ugomvi, mifugo inaleta uchochezi, mifugo inaleta balaa, inaleta chuki kati ya mwananchi na serikali. Angalia leo mimi nashuhudia hapo, walai ni mara yangu ya kwanza na nafikiri mara yangu ya kwanza kuona serikali inatoa mabilioni ya fedha. Nazungumzwa hapo, mbunge amezungumza hapo, milioni mia ngapi? Bilioni 2 kasorobo kwa ajili ya maji. Uone Mama Samia alivyokuwa anasema kwamba anataka kumtua ndoo mama kichwani.
Lakini eneo lingine nimepewa ombi maalum na viongozi hapa juu ya changamoto ya mifugo. Nikiri kuipokea na nitaipeleka kama ilivyo, kama mlivyonielekeza. Kwa hiyo sisi na mimi ni mwathirika. Moja ya changamoto kubwa sana ni uharibifu wa vyanzo vya maji. Tumeshuhudia maeneo mengi changamoto ya maji, hasa kuharibika kwa vyanzo vya maji. Kwa hiyo hilo nimelipokea na tutalifikisha na imani hata katika ufunguzi wa bwawa lile alivyokuwa anaweka jiwe la msingi Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Moja ya maelekezo ambayo ametupa sisi Wizara ya Maji, amesema kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wa Morogoro wanateseka juu ya adha ya maji. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninayatoa kwa mhandisi wa maji, wakati mradi huu unafanya ukarabati wa vituo vingine, hakikisha mnafunga pampu nyingine mpya na watu wa milango miwili wapate huduma ya maji safi na salama.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.